Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kujua mambo vipi katika sehemu ya Vijimambo. Na kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Tabia yenyewe ni hii. Ushaifika mahali, jana tulianza kuongea kuhusiana na wajakazi na kadhalika, na niruhusu tuendeleze pale ambapo tuliachia. Umeajiri mtoto wa mtu pale nyumbani, labda umeajiri kazi, labda ni mjakazi pale nyumbani, umeajiriwa na mtu pale, labda amekuajiri kazi yake pale nyumbani. Lakini kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Naam, wakati ambapo umemwajiri mtoto wa mtu pale kazi, labda ni mjakazi, wakati unafika mahali umechoka naye, wakati unafika mahali labda hafanyi kazi vizuri, wakati unafika mahali unaona mmezoeana, labda hakuridhishi kwa njia moja au nyingine, hafanyi kazi inavyofaa. Does it give you the audacity? Yani inakupatia ruhusa ipi kuweza kumtreat vibaya? Unafika mahali unamkosea heshima, unafika mahali ukitaka, kwa sababu unataka kumfukuza atoke kwako, unachukua vitu zake unatupa nje, unachukua vitu zake unatupa kwa kile chumba cha bawabu pale nje, kwa lango pale, kwa gate, yani unamtupia nje ya gate hata. Is it okay? Is it in order? Haya, unafika mahali labda mlikosana, mlitofautiana usiku. It's okay. People disagree to agree at times. Lakini mmetofautiana labda naye usiku, unachukua nguo zake unatupa kwa chumba cha bawabu pale. Ukimtupa pale, na labda ni msichana unamfukuza usiku, ukimtupa pale kwa nyumba ya bawabu alale pale, what if bawabu atake advantage amue kumnajisi msichana wenyewe? Maana hana pa kwenda, ni usiku. Wamfukuza usiku aende wapi? Unapomfukuza hivyo ataka aende wapi? Hiyo ni tabia mbaya zaidi. Kufika mahali umeishi na mtu mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka kadhaa, alafu ndio huyu una mistreat, unamfukuza kama mwizi, kama mchawi, kama sijui nitumie jina lipi, kama mnyama. Si tabia njema. Na kwa upande mwingine pia, niruhusu tuende kwa pamoja. Kwa upande mwingine, wewe naye ni mjakazi, umeishi na mtu vizuri, amefika mahali amekutreat kama ndugu yake ama kama dada yake, mnaishi vizuri tu. Wakati unafika mahali unataka, unaona umepata greener pasture mahali, unataka kuolewa, unataka, kuna hatua unataka kuchukua, kumaanisha kwamba unataka kutoka kwake. Nawe pia ni tabia mbaya kufika tu mahali, badala umwambie mdosi wako, mwambie mama ama baba ama whichever, kuanzia mwezi ujao nimepata kakosi mahali naenda kusomea, ama kuanzia wiki ijayo, ama kuanzia mwaka ujao nafikiria nataka kuolewa, kwa hivyo nitakuwa naacha kazi, ama kuna hivi na hivi. Mweleze tu, mwambie, hata kushika kufungia hapo na kwa kamba kufunge mateke hapo huwezi, mateka hapo huwezi toka, hamna. Lakini sasa badala utoke tu kwa njia safi hivyo, mtoke uende, unaamua siku moja unatoka ukijifanya unaenda off. Kuna matanga kule kwetu, unadanganya matanga, ama unasikia mimi ni mgonjwa nataka kwenda hospitali, unatumia uongo fulani tu, kaujanja fulani tu, alafu baada ya kutumia kaujanja unaenda ukiendanga, unamwacha akikungojea, anaisha, na ni mtu ambaye anaenda kazini, kwa hivyo labda hataki kutafuta mtu mwingine juu mmezoeana na kupenda, alafu sasa unamwacha na hang tu. Sasa inafika siku ya kurudi, haurudi, simu umezima. Tabia gani hiyo? Ni tabia chwara. Unavyomtendea mwajiri wako, unavyomtendea yule aliyekuajiri, kumbuka kuna kesho. Utamhitaji kesho. Utamhitaji kesho. Treat people well. Utamtendea leo hivi, kesho utamhitaji. What will happen? Tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, please, na mapema hivi nikujuze, achana hiyo tabia, la sivyo utajipata pabaya. Utalilia chooni, wasema Waswahili. Yaani utalia peke yako. Hamna wa kusaidia eti. Haya, nimeacha mie. Niondoke zangu. Lakini kwenye sehemu ya vijimambo nacheka, lakini kama una hiyo tabia, ai, achana nayo. Make sure umesubscribe pale, achana na tabia mbaya.
96.3 Biblia Husema Broadcasting, Eldoret.
Kwa mara nyingine, Almasi Land Solutions Limited inakupa nafasi ya kumiliki shamba katika mradi wa Baraka Gardens Matuu. Shamba hili linagusa barabara mpya ya Masinga Kivandini Bypass, mita 500 pekee kutoka Kalundu Market, nyuma ya Msingini Resort.
Naam, oh, kumbe bado upo.
Shamba hili lina
Asante. Nashukuru kuzidi kwa pamoja nawe. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, make sure umesubscribe pale chini ya video hii. Na kuna wengi mjakazi ufika mahali wa mdharau mwajiri wako, Kesho utamhitaji. Mwajiri, unaona mjakazi wako hana umuhimu wowote. Kesho, you never know, yeye ndiye atakuwa kwa ofisi mahali anaajiri watu kazi. Mara si moja nimekujuza hapa kwamba kuna jamaa alikuwa hapa kwenye geti yetu hapa ni bawabu. Kumbe wengi wetu hatukujua kwamba jamaa alikuwa amehitimu akaitwa chuo cha uuguzi, na one of these fine days nafikiria labda nikitembea tapatana pale hospitalini, labda nikitembea tu nikienda kuombea mgonjwa na kadhalika, ama labda ashai kutreat hujui. Kwa hivyo basi usije ukamdharau mtu, na la ajabu si kudharau tu, lakini hata kama ni kuachana na watu, achana nao vizuri. Unapoachana na watu vibaya, hujui ya kesho bana. Jipangie kesho yako vizuri. Anyway, make sure umesubscribe chini ya video hii. Kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click your bell, notification bell moja kwa moja, alafu baada ya click notification bell, juu kidogo hapa kuna link, copy the link and share. You can copy the link and share, itakuwa vema zaidi na Mungu akutende wema. Kwa hivyo katika yote, popote pale ulipo msikilizaji na sana sana mtazamaji wangu, weka comment yako hapa. Sijui ushaipatana na mtu ambaye ana tabia kama hiyo. Wewe ambaye ni mwajiri, ushaiajiri mtu ambaye tabia yake ndio hiyo, alitoka msichana wa kazi umemwajiri pale, kijana wa kazi umemwajiri pale, amefika mahali alipotaka kuacha kazi, kanyaga kiguu na njia, akaishia ni kama na akaenda akiendanga. Vile vile pia sijui kama mtu husikia vizuri wakati ambao umehepa mtu ama unasikia tu poa, sema wacha ajue mimi ni muhimu, mimi ni important. Atijui umeenda, atapata tu mwingine na kazi itaendelea. Kwa hivyo hata kufa. Na vile vile pia nawe pia unapofika mahali unamtesa mtu, acha nikwambie, hata ukimfuta kazi umfukuze, hata kufa, Mungu atamlinda. We are not living by our salaries. Yafaa utambue hivyo, ni Mungu anayetulinda. Lakini ni vema umepewa privilege ya kuajiri huyu ambaye umeajiri kazi, please, nirudie tena, please ishi na watu vizuri, na kama ni kuachana, mwachane vizuri. Si kuachana juu mmekosana, na sio kujificha, na sio kufukuza mtu. Hata kama amekosea, achaneni tu kiheshima. Hujui ya kesho. Leo ni mimi. Kuna siri tu huyo mtu anaweza akakwambia ikakuokoa. Yule unakumbuka yule tajiri kwenye Biblia ambaye aliambiwa na mjakazi wake kwamba aende kuona nabii fulani ataweza kupona ukoma. Mjakazi ndiye alimsaidia akaweza kupokea uponyaji in the end. Kwa hivyo you never know. There is something, there is an advice, there is a word that might come from your servant, yule ambaye ako chini yako, na ikusaidie. You never know, maybe unafaulu kibiashara kwa sababu kuna mtu ambaye ameokoka kwa nyumba yako, huwa anakuombea, hujui. Kwa hivyo please tusidharauliane, tukiachana tuachane kwa heshima. Make sure umesubscribe chini ya video hii, andika neno click tu kwa neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click notification bell. Hii itatusaidia kwamba tunapoenda live unakuwa notified, na vile vile pia tunapo upload chochote pale unakuwa pia notified, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo click notification, subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then you click notification bell. Na baada ya pale unaweza uka click thumbs up. Kuna thumbs up that is like, unaonyesha kwamba umependa ujumbe huo. Then baada ya click thumbs up, then feel free pia kuweka comment yako hapa chini. Iwapo umepatana na mtu wa aina hiyo, umeajiri mtu wa aina hiyo, ama umeajiriwa na mtu wa aina hiyo, feel free kuweka pale comment yako, tusemezane pale. Na kando na hayo pia copy the link na ushare kwa marafiki, tuzidi kujuzana na hii tabia. Kama una hii tabia mbaya, either way, mwajiri mwajiriwa, kama una hii tabia mbaya, achana nayo kabisa, itakuja kuingiza taabani ama kwenye matatizo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo, na nimeshiriki kwa kirefu. Mungu akutende wema. Tabia chwara tuachane nayo, tabia mbaya zaidi. God bless you. Victor Mandala hapa, nawapenda sana. Subscribe, kimbia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, comment, copy the link, share, alafu nipe thumbs up. Haya, tabia chwara tuache.